Movie yetu inaanza ikimuonesha dogo anayefahamika kwa jina la Max akiwa amekaa na daktari akijaribu kumpa story kuhusu maisha yake. Sasa Max anajaribu kumwambia daktari kwamba mimi nimezaliwa na maajabu, kana kwamba mtu akiona sura yangu basi kifo kinamkuta hapo hapo. Daktari akajaribu kuendelea kumdodosa ili azidi kumpa story vizuri. Basi bwana Max akamwambia kipindi mimi nazaliwa tu, daktari na manesi baada tu ya kuona sura yangu na kusema kwamba mimi ndo mtoto mzuri duniani kote, hapo hapo madaktari walipata heart attack na kufa hapo hapo. Daktari aka bado haamini ile situation ambayo ilitokea. Bwana Max akamwambia pia baada ya hiyo hali kutokea, wazazi wangu waliamua kunichukua mimi pamoja na familia kwa ujumla, tukaenda kuishi mbali sehemu ambayo haina idadi ya watu wengi kutokana na hali ambayo mimi inanikuta. Sasa daktari aka bado haamini story aliyopatiwa na Max, akamwambia Max, naomba uvue hicho kitambaa, kwa sababu yeye akiamini kwamba ile hali ambayo inawakuta watu ni depression. Sasa Max akaamua kuvua kitambaa pamoja na kofia na miwani aliyokuwa amevaa. Baada ya daktari tu kuona sura ya Max, hapo hapo daktari aliweza kufa. Basi polisi walijaribu kufika eneo la tukio pale na kuchukua maelezo machache kutoka kwa Max, lakini hawakuweza kumkamata Max kutokana na hali ambayo Max anayo na watu wengi wanaijua. Sasa baada ya hapo Max alienda nyumbani wakiwa wanapata dina, kuna rafiki yake anayefahamika kwa jina la Dan alikuwa amewatembelea. Basi babake Max akasema kwamba Max, inabidi ujiunge na apps za dating ili uweze kupata marafiki, pia uweze kutoka nje sana kwa kuwa umeshinda ndani kwa muda mrefu sana. Basi baada ya hapo Max akaenda chumbani akamwambia Dani, naomba nipige na hichi kitu usoni ili sura yangu iweze kuharibika na watu wasiweze kufa kwa ajili yangu. Basi bwana Dani alifanya hivyo, lakini baada ya hapo Max alikimbizwa hospitali. Baada ya kufika hospitali, kila mtu alikuwa anaweza kumshangaa Max kutokana na namna alivyoifunga sura yake. Max akaamua aende sehemu akae, akakutana na mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Alex. Akajaribu kumuomba gazeti ili aweze kuficha sura yake watu wasizidi. Baada ya hapo basi wakaenda kumuona daktari na wakafanikiwa kurudi nyumbani. Walipofika nyumbani, Dani akamwambia kwamba bwana Max, nimekuandalia dating dinner siku ya Valentine, kuna mwanadada ambaye utakutana naye ambaye anafahamika kwa jina la Erika. Basi baada ya siku ya Valentine kufika, bwana Max alienda kukutana na mwanadada huyo, na kama tunavyojua bwana Max ni mtu ambaye anatengeneza vitambaa mbalimbali. Aliweza kumtengenezea mwanadada huyo handkerchief ambayo iliandikwa kwa jina la Erika. Lakini wakati wanazidi kupiga story, kama unavyomjua Max, wanapiga story moja mbili tatu, kuna mwamba anaitwa Greg alitokea eneo lile pale. Kama tunavyomjua Greg ni mtu mmoja ambaye ni msumbufu na ni mkorofi sana. Akaenda pale na anamjua Max kwamba Max akivua kile kitambaa ambacho anajifunga usoni, basi mtu akiona sura yake anaweza kufukufa. Basi aliamua kwenda pale na kuanza kumlazimisha Max kwa kutumia mabavu kwamba aweze kuvua kile kitambaa, lakini kabla Max hajavua au baada ya wahudumu kuweza kutuliza vurumai lote ambalo lilikuwa limetokea, kesho yake asubuhi bwana Max alienda kwenye daraja moja akitaka kujitupa ili aweze kujiua kabisa kutokana na mambo yanaendelea, lakini ghafla alitokea mwanadada yule Alex ambaye alikutana kule hospitalini, akaweza kumpatia gazeti, akamwambia ungetafuta daraja refu zaidi ili ukijitupa ufe kabisa. Bwana Max akamwambia kwamba nitegemea utanipa maneno mazuri nisiweze kujiua. Bwana Alex akamwambia kwamba utakufa ukiwa kitandani huku ukiwa umezeeka. Baada ya hapo Alex aliamua kumwalika Max katika nursing home, walienda wakaenjoy. Baada ya hapo bwana Alex akaamua kumrudisha Max nyumbani ili asiweze kurudi kule kujiua, na Max akamuomba kwamba Alex, kesho tunaweza tukaonana. Alex alimwambia kwamba no, haitaweza kuonekana. Max alielewa kwamba ni Alex anaogopa kuona sura yake, kwamba naye hali ile ya kifo inaweza kumkuta. Baada ya hapo bwana Max aliingia ndani akamkuta rafiki yake anayefahamika kwa jina la Dani, akamwambia kwamba nilitamani sana kesho nionane tena na Alex lakini amenigomea. Basi bwana Dani kama tunavyomjua kwamba yeye ni mtu wa wanawake, akamwambia kwamba njia rahisi ya kumpata wewe, kesho nenda sehemu ambayo mlikutana, pale pale kwenye basi station, nenda kasimama pale pale utamkuta. Basi kesho yake asubuhi ilipofika, bwana Max alijihimu sana kwenda kwenye basi station. Alikaa kwa muda mrefu sana huku akimsubiri Alex kama ataweza kutokea, lakini hatujui kitu gani kitakachoendelea. Hii ni season 1, basi season 2 itakuja so muda. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare. Season 2 itatupa majibu kama dada Alex aliweza kutokea au ilikuwa vipi.